Sasa tumepata nchi za ncheke mchekea.
Burundi?
Imagine mtu anaenda Burundi, mwingine anaenda wapi?
Malawi. Malawi, mwingine anaenda Malawi.
Malawi si ni Mbeya ilochangamka.
Zanzibar. Unaweza kupanda basi Zanzibar.
Yule mwingine anaenda wapi?
Zanzibar.
Imagine. Imagine.
Kwa pekee tu ndo mnaenda mbali kidogo.
Simba tunapitia magumu sana kwa sababu ya ukubwa wetu. Sisi kila mechi finali.
Njia yenu ngumu.
Njia yetu ngumu, lakini the hard way is only way. Ukiangalia mechi yetu ya kwanza tu ya hatua ya awali ile tukakutana na jiwe kweli kweli la Gaborone United, lakini tukavuka. Leo tunakwenda kucheza na Nsingizini na yenyewe ni mechi ngumu, mechi ngumu. Wale Eswatini sio timu ya kawaida kawaida, wana ubora wao fulani hivi ambao tumeufanyia tathmini, tumeona wale watu wanatisha kweli kweli, lakini tutavuka na yenyewe, tutavuka kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo na maandalizi tuliyofanya, tunavuka bila vipengele vya aina yoyote. Hii ndio Simba Sports Club.
Dua yako basi hata kwao. Kuombea hata mema. Kuombea hata mema.
Labda niiombee dua Tanzania.
Mungu ibariki Tanzania.
Mungu ibariki Tanzania.
Mungu ibariki Yanga. Mungu ibariki Singida. Mungu ibariki Azam na Simba.
Hiyo siwezi kushiriki. Hiyo siwezi kushiriki. Mimi
Bado hujatoa logo.
nachotamani wote watolewe, tubaki peke yetu.
Timu nne zipo. Kutoka moyoni.
Haya moyoni hiyo kaka.
Hiyo utambe mwenyewe.
Inshallah. Haina chembe ya unafiki hata kidogo. Na ninachomaanisha hicho. Najua Eswatini ipo katikati, kwa hiyo imezungukwa na nchi nyingi ambazo zina wanasimba wengi. Kwa hiyo wale wote watakuja uwanjani kuja kuishangilia Simba yao. Na kwa wale ambao wanatoka Tanzania, wanatoka Dar es Salaam, na wenyewe vile vile wapo wanaoanza safari siku ya Ijumaa, wanakuja kuungana na timu yao. Yote kwa yote tunategemea support kubwa na tunaamini tutakuwa ugenini, tutakuwa ugenini kama nyumbani.
Kwa bila shaka umetembelea baadhi ya zile mechi ambazo mmecheza indoor za kirafiki. Mechi ya mwisho mkafungwa goli 4. Umeonaje kiasi gani umeona muunganiko wa timu chini ya meneja Pantev?
Timu yetu imebadilika sana na imekuwa bora sana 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 kiasi cha kuleta matumaini mapya. Kwanza sisi ushindi haikuwa shida zetu huko nyuma, tulikuwa tunashinda vizuri tu, hasa msimu huu tumeshinda kila mchezo ambao tumecheza. Kwa sisi ushindi haijawahi kuwa kipengele. Tulichokuwa tunakihitaji na ndio sababu ya kumchukua meneja Pantev ni kutengeneza soka safi, ni kuifanya Simba icheze mpira wa kutisha. Unajua unaweza kumfunga mtu magoli matatu manne, lakini ukawa haujamtisha, haujamchosha, haujamuogopesha. Kwa hiyo tulimchukua meneja Pantev aje atutengenezee Simba ya kutisha, Simba ya kasi, Simba yenye ubora, Simba ambayo ina uwezo wa kucheza mpira wa kiwango cha hali ya juu kweli kweli. Na mabadiliko yote tutaanza kuyaona katika mchezo wetu wa tarehe 19. Katika mchezo wa tarehe 19, kutokana na uchache wa muda, usitegemee mabadiliko makubwa sana, lakini utaiona Simba imebadilika kwa kiasi fulani kutoka pale tulipoishia mechi ya mwisho kuja kwenye Simba hii mpya ya meneja Pantev.
Kutokana na mipango mikakati ambayo umeizungumza hapa, nini wategemee wana Simba ambao watakuwepo hapa kwa ajili ya kushuhudia live mchezo huo ambao mtacheza siku?
Kwa kuwa ni mechi mbili, hatuwezi kuwaahidi kila mechi na ahadi yake. Tunachoweza kuwaahidi wana Simba ya kwamba Simba anakwenda hatua ya makundi kwa kujumlisha matokeo ya mechi zote mbili, ya nyumbani na ya ugenini. Kwa hiyo wanasimba wao watudai group stage, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutawapa group stage.
Umeona pia ametambulisha goalkeeper mpya wa magolikipa, ambaye ni kocha mpya wa magolikipa.
Ya, tumemtambulisha kocha mpya wa magolikipa, jina lake utalitaja wewe. Ni mwalimu mzuri mwenye uzoefu wa hali ya juu, ni mwalimu ambaye atakuwa msaada mkubwa wa kunyanyua na kuongeza ubora wa magolikipa wetu. Simba tuna magolikipa wazuri sana, Sasa unahitaji best coach kwa ajili ya kuja kuwanoa hawa vijana wetu, kuja kuwaongezea ubora hasa kwenye modern goalkeeping style, kuja kuwaongezea maarifa makubwa, kuja kuwaongezea confidence, namna ya kusafiri, namna ya kuchukua mali, namna ya kuondoka, namna ya kuanzisha mashambulizi. Hayo yote ni mwalimu huyu mpya anakwenda kuwatengeneza vijana wetu, na mtaona mabadiliko makubwa kwa mtu kama Musa Kamara, mtaona mabadiliko makubwa kwa mtu kama Yakubu Suleiman, mtaona improvement ya kiwango cha hali ya juu mno kwa Abel Hussein. Kwa hiyo tusubiri huyu mwalimu ambaye tumemleta magolikipa ni mwalimu mtaalamu mno kwenye nchi za Ulaya Mashariki huko. Yes, ni mwalimu ambaye ana kiwango cha hali ya juu, ana uzoefu kwa sababu yeye mwenyewe ni goalkeeper. Alafu ukimwangalia namna ambavyo alivyo, unaona kabisa ni mtu ambaye amekamilika. Bila shaka tumepata mtu sahihi sana ambaye atakwenda kuongeza viwango, ubora pamoja na ujasiri wa magolikipa wetu.
Tumeshajivusha hatua ya robo finali, si ndio? Hao wengine watatu ambao wanaowakilisha Tanzania pia unawaona msimu huu tukienda wote wanne.
Tumejivusha.
Wewe umeshasema tayari wana Simba watarajie tukiingia group stage. Je, vipi kwa